The greatness of a nation lies in its fidelity to its constitution and a strict adherence to the rule of law, and above all, the fear of God.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Wasikilizaji wangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo siku ya Jumamosi tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2025, tuingia katika sehemu ya 15 ya mazungumzo yetu yanayoenda kwa anwani Ijue Mahakama ya Kadhi. Katika sehemu ya 14 nilizungumzia kuhusu njia ya pili inayotumika kuleta kesi za urathi kotini. Leo katika hii sehemu ya 15 nitazungumzia kuhusu mambo muhimu yanayofungamana na mirathi ambayo yapaswa kila Muislamu ayajue. Jambo la kwanza, nimesema ya kwamba njia ya pili ya kuleta kesi za urathi kotini ni kwa njia ya probate and administration, ambapo warathi humpendekeza mtu mmoja ili mahakama imchague awe ndiyo administrator wa mali za marehemu. Sasa ninachotaka kukizungumzia hapa ni kwamba wakati wa confirmation of grant ni vizuri katika ile summons for confirmation itakayopelekwa kotini wawe warathi wamekubaliana nani atachukua kitu gani, yupi atachukua nini katika mali zilizoachwa na marehemu. Yaani ninachokusudia ni kwamba confirmation musiache open, isiwe ni wazi. Utapata mathalan marehemu aliacha watoto watano, ameacha mashamba takriban 10, lakini confirmation of grant inapopelekwa summons inapopelekwa kotini, watu hawajaelewana nani atachukua kitu gani. Wataka katika confirmation itajwe huyu ndio marehemu, hawa ndio warathi, haya ndiyo mashamba, kila mtu yuko na fungu fulani. Hii si makosa, lakini huwa ni kuifanya kazi kuwa ndefu zaidi. Shamba laandikwa majina ya warathi watano, laandikwa majina ya warathi 10, ambapo ilikuwa ni rahisi hawa warathi hata wafanye valuation ili wapate muongozo ya kwamba kulingana na valuation hii fulani achukue shamba fulani, ama fulani na fulani achukue shamba fulani, fulani na fulani achukue shamba fulani, ili confirmation inapotoka itaje mrathi kila mtu na anachotaka kurithi. Mathalan, fulani atachukua shamba iliyoko Mere, fulani atachukua shamba iliyoko Ganda, fulani atachukua shamba iliyoko Msabaha. Hii husaidia nini? Hii humsaidia hata yule administrator anapoenda kwa ofisi ya lands kufanya transfer, huwa ni rahisi shamba hii kuwa vested ama kuwa transferred kwa mrathi fulani, shamba hii kuwa transferred kwa mrathi fulani. Lakini ikiwa hakutakuwa na maelewano hayo, ni kila shamba iingie majina yote ya warathi, ni kwamba kuna process nyingine ya pili ifanyike ya nyinyi kuenda tena kufanya subdivision, kila mtu apata shamba lake. Na watu wetu huwa hawafanyi subdivision, makaratasi huyaeka kwenye sanduku. Wanapokuja title deed ina wamiliki watano, wawili wamefariki, watatu wako, waliofariki wameacha watoto nao wamefariki. Yani kazi yazidi kuwa ndefu zaidi. Na faida ya pili ya kuhadid katika confirmation of grant ni kwamba hata huyu administrator pengine si mwaminifu, lakini itakuwa si rahisi yeye kuuza mali za warathi. Wajua, administrator kawaida ni mtu ambaye kwamba ana nguvu ya kusign transfer ya shamba iende kwa mtu mwingine, ndiyo kazi yake. Sasa unapopata administrator sio mwaminifu na confirmation iko open, shamba hili lina majina matano, lakini yeye ndio administrator, yuweza akasema tumekubaliana tuliuze, na akasaini makaratasi akauza shamba. Lakini ikiwa confirmation imesema shamba hili ni la mtu fulani, hata kama wewe ni administrator huwezi uza, kwa sababu huyu fulani yuko wapi? Mpaka apatikane ndio mwenyewe aseme nimekubali kuuza. Kwa sababu gani? Kuna tahdidi, hii ni ya fulani.
Kwa hivyo ni uzuri zaidi katika summons for confirmation of grant watu waelewane kabisa ya kwamba katika mali hizi huyu apate kitu fulani, huyu achukue kitu fulani. Isiwe ni kwamba ni mali zetu, kila mtu ana thuluthi katika mali, kila mtu ana khumsi katika mali hii, kila mtu ana thumni katika mali hii. Mmoja akiwa mjanja atauza mali hizo, nyinyi hamjui. Jambo la pili, mtu anapochaguliwa administrator yataka ajue ya kwamba jukumu lake kubwa ni kuhakikisha yuwagawanya mali zilizoachwa na marehemu kwa warathi, tena ikiwezekana kwa haraka inavyowezekana, kwa haraka. Isiwe ni kama tunavyoshuhudia siku hizi, mtu amechaguliwa administrator, amekalia mali za urathi mwaka, miaka 2, miaka 5, miaka 10, miaka 15, hajagawanya mali za urathi. Wanaostahiki kurithi hawajui hata shamba ziko mahali gani, hawajui sisi shamba ile fungu letu ni lipi. Na pengine cha kusikitisha zaidi, administrator huyu ameanza hata kuuza mali bila ya kuwahusisha warathi. Administrator anapouza mali za urathi ama anapofanya chochote bila ya kuwahusisha warathi, basi ajue warathi wako na haki na wako na nguvu ya kurudi kotini na kuomba administrator huyu avuliwe uadministrator kwa kukosa uaminifu, na pia mahakama imwamrishi atoe hesabu zote za tarika, hesabu zote za mali za urathi tangu ile siku alipochaguliwa administrator mpaka ile siku watu wamekuja kotini kuleta malalamishi. Ikiwa ni miaka 10 imepita, ni kwamba administrator utatoa hesabu za miaka 10, kwa sababu grant ilikuwa yasema marehemu ameacha mashamba 10 mathalan. Leo hii mashamba ni 5, utatoa hesabu ya mashamba 5 yalienda wapi, nani aliyeuza, kulikuwa na pesa ngapi. Kwa hivyo uadministrator lazima tujue ni amana. Watu wanapokuja kotini, warathi husain karatasi inaitwa consent form 38. Consent ni makubaliano. Warathi wakasema sisi tumekubaliana kwa kauli moja, ndugu yetu fulani awe ni administrator. Hii ni amana wamekupa. Unapopewa amana kama hii, itekeleze kama Uislamu unavyotaka. Suratu Nisa aya 58, Mwenyezi Mungu atuambia inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Mwenyezi Mungu awaamrisha, ni amri hii, mufikishe amana kwa wenyewe. Maadamu wewe ni administrator, ni amana umebeba, hakikisha kila mtu yapata haki yake. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyosimuliwa na Abu Huraira, Mtume asema addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka, tekeleza amana kwa mtu aliyekuamini. Hawa ndugu wamesign form 38 kwamba wankubali wewe ni administrator, basi tekeleza amana. Unapokuwa administrator, ganya mali za urathi kwa wanaostahiki. Jambo la tatu ni kwamba Muislamu unapoenda kwa koti ya magistrate ama unapoenda high court ukapeleka kesi za urathi kwa hii njia ya pili, ukapata grant of letters of administration, ukarudi tena baada ya miezi 6 ukapata confirmation of grant. Ujue unapopata confirmation of grant usharithi mali ya marehemu isharithiwa, haina haja tena utafute senti upoteze senti kuenda kotini kwa kadhi kwa sababu wewe ni Muislamu. La, wewe mwenyewe ushaenda kwa high court, ushaenda kwa magistrate na mali imegawanywa. Confirmation of grant yataja jina la marehemu, mali zilizoachwa, warathi na share ya kila mmoja wapo. Kwa hivyo ukipata hiyo high court, ukipata hiyo kwa magistrate, ni kwamba usharithi, haina haja tena urudi kwa kadhi. Saa nyingine hutokea labda confirmation of grant iko na kosa. Sisi Waislamu katika urathi wetu ni kwamba mume hupata mara mbili ya mke, lakini pengine grant imetoka imeonyesha mume na mke warithi sawasawa. Hapa ni kwamba grant yahitaji rectification, grant yahitaji kurekebishwa. Ni wewe urudi kule kule ulipopata grant, ikiwa ni kwa magistrate urudi huko ukairekebishe, ikiwa ni high court urudi huko ukairekebishe, kwa sababu mahakama ya kadhi haina nguvu ya kurekebisha grant iliyotolewa na magistrate. Mahakama ya kadhi haina nguvu ya kurekebisha grant iliyotolewa na high court. Kwa leo nitakomea hapa. Siku ya Jumanne inshallah bado nitamalizia mazungumzo yangu katika haya mambo ambayo ni muhimu kwa kila Muislamu kuyajua kuhusu mali za urathi.
Kwa haya machache yaliyokuwa mengi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wal afwa minkum. Alkaumy TV, bustani ya elimu na dawa.